Hapana, sababu hata sio hii, kwa sababu hii haikuwa labda kesi like the way ambavyo ilikuwa ni kuelekezwa misingi na vitu vya kuzingatia even when mtu anakuprovoke kusimama. Lakini mimi nimesimama as a woman, lakini zaidi kama mwandishi very professional, kutetea disrespect ambazo wasanii wengi wanaonyesha, hasa tunapokuwa tunafanya interviews. Na nafikiri nyinyi ni mashahidi wenyewe mmeona. Na just like the way si tunavyokuwa protected na body, ilikuwa naomba BASATA waite wasanii ambao wanakosea adabu waandishi wa habari hasa katika mahojiano ili nao waonywe. I know kuna hizi issues za trending, sio makiki, lakini mimi ni mtu ambaye I don't like that. I don't like trends, I don't like kiki. Kwa hiyo saa nyingine inaku cut off, inakutoa. Inakutoa kabisa, yani mpaka unaona like what for, unajua eh? Na hata wao wasanii wengi mnafikiri mnawajua. Una msanii unamuoji, yani kama kwa, si hasa mimi nilivyokuwa nafanya kazi pale Wasafi, kipindi kinakuwa live. Yani unahisi kabisa tutakuja kufungiwa hata radio ya watu, unajua? Kwa sababu ya majibu, unaona mtu mwingine saa nyingine anataka kutukana. Yani kama that day nilijitahidi sana because nisingezima mic. The guy was really like, kama alipania. Yani unajua mtu ambaye anakuja kwenye interview amekupania. So mimi nikawa sielewi kwa nini. Na you can see anaendelea kuniongelea, anaendelea kuniongelea like alienda kwenye The Switch anaimba, anasema mpenzi wake. Mimi sio mpenzi wake. Hatujai kuwa na mapenzi. Alafu I'm legally married. Jamani, hivi vitu mbona tuwe tunavijua kidogo. Sasa imagine sasa una mtu alafu anaona vitu kama vile au anaona yani kwanza tu kibinadamu mimi sikupenda. Kama alifikiri nilifurahia, no. Sikufurahia at all. I even ask kwa nini, why this you guy anaongea this mnaposti. Lakini hakuna, yani mara nyingi Diva amekuwa napofanya pale napofanyia kazi kuna content zinaenda na ukuta zimepostiwa, yani mpaka unashtuka. Nilivyokuwa niko Central, kuna watangazaji mliwasikia waliniita bibi mapenzi, eh? Walikuwa wanafurahia mimi nilivyopata matatizo. Sina ile, I don't hold it, nimemalizana nayo kwenye moyo, lakini unajiuliza sasa mimi sinafanya kazi hapa, yani mbona tena nafanya kazi hapa, napambania brand ya hapa, alafu tena mimi nakuwa nachafuliwa at the same radio station au TV na vitu vinapostiwa. Unaambiwa wewe ni public figure. Nje ya utangazaji wewe ni public figure, kwa hiyo watu wanachukua fursa ya content. Fursa ya content wakati mimi ndo naumia, unajua eh? Kwa sababu huku nje kuna picha fulani ya Diva mkorofi anagombana na watu. Sidhani kama wewe utamchekea mtu ambaye anafurahia umepata matatizo ukiwa Central, umekaa 2 days pale. Umeelewa? Na after that nilishukuru sana, nilijifunza sana sana sana. Nikaona kumbe this is how it works. Tukirudi nyuma, no bad, wanasema no hard feelings, lakini nakumbuka marehemu Dida alikuwa anafanya vipindi vibaya sana kuhusu mimi. Na mimi nilikuwa nampenda na mheshimu. Na sio kwamba nilikuwa si report kwenye management. Nilikuwa na report kwenye management. Mbona anaongea vitu vya kunikashifu, kunifedhehesha? Lakini unaambiwa sijui, si tumewaambia hawajasikia. Alafu content zile zile zinapostiwa. Kwa huku nje image yangu kwa watu inakuwa inatengenezeka vibaya. Na ukiuliza ni kwa nini, unaambiwa kwa sababu we ni public figure, yani nje ya utangazaji. Sasa mimi napambania brand ya sehemu ambayo nimeenda, na mimi na hakikisha tunaenda wote mbele, yani katika kuhakikisha tunafanya vizuri. Alafu the same brand ambayo unaipambania ndio brand hiyo hiyo baadhi ya vipindi vinakuchafua. Na hadi voice note ya mmoja kati ya mabosi anaitwa Nasa anasema Diva ni mwenzetu. I hope hii interview ya jana mfano wa Bushoke haikuwa na lengo la kumchafua Diva. Wakasema haikuwa na lengo hilo, lakini ile interview ikapostiwa nikiwa nimechafuliwa. Sasa mimi mpiganaji wa the same place tunapambana, alafu mtu anaenda kuonyesha, anahoji interview ambao unaona kabisa dharau. Alafu kwenye comment the same platform the content straight up inaonyesha bullying, you understand? Alafu watu wana comment vibaya na matusi kuhusu mimi, maneno machafu, malaya, sijui nini, sijui nini, mgumba, vitu gani. Alafu why all that? Because kuna content ambayo inanisababishia nitukanwe. Mimi ninavyoelewa, leo nilikuwa naongea na Baraka Mpenja, alikuwa ananiambia anavyofahamu mwajiri au taasisi unaofanyia kazi inatakiwa kumprotect mtu wao, sio kuacha mtu wao tena na taasisi hiyo hiyo baadhi ya watu. Sio maana sisemi kama ni mabosi, ni hao wanaopeleka hizo content, wanapeleka content za kunichafua. So the question is, management kwa miaka yote minne ilikuwa haioni. Msiniambie nyinyi mlikuwa hamuoni vitu vya ajabu vinapostiwa kuhusu mimi Wasafi. Mtu hapa aniambie hajawahi kuona, wote hapa.
Mpaka mtu mwingine wa nje anakwambia wewe unafanya kazi pale kama wakina Mwijaku hawakupendi. Hadi wanatumia content za media zao wanasema Diva pale hawampendi. Alafu mimi ni mtu ambaye hiyo kwamba sijui nimeona Kerima story anapost, najua anafanya trendi kwamba eti yo Diva pale ongea na watu wote, uongo. Natoa hadi hela yangu mfukoni nawapa watu pale. Hadi hela yangu mfukoni anaweza kumpa mtu 200,000 pale. Nimefanya kipindi cha Lavidavi mwezi uliopita wote nilikuwa namlipa mtu 50,000 kila siku, hesabu kwa mwezi shingapi kwa content za kipindi. Lakini I was just doing it for the love. Kwa nilikuwa natarajia the same love irudi kwangu unapohitajika swala la nini, la being protected. Lakini mimi ndo nakuwa tena nachafuliwa sasa. Mtu ameni disrespect on air, amenidharau mimi na taasisi na ile kilichokuwa kinaendelea. Mnamuita tena anaendelea kudisrespect Diva mpenzi wangu. Alafu kesho kesho kutwa mwingine anaongea yani ile kama ananimock, yani kwamba yani anakufanya uonekane na wananchi wewe kama takataka. Akati mimi kwanza hizo issue za umalaya ndo sitaki leo kuzisikia kwa sababu mimi najiheshimu sana, nafikiri hata maskendo wanaume hamwezi kuyakuta. Lakini sasa kama kila siku mtu atafanya hivi apate content, comments zinakuwa mbaya. Kama mwanamke, kama binadamu, naona sijalindwa na taasisi yangu na siwezi kuendelea kufanyia kazi taasisi ambayo kila siku linapokuja swala baya watu wanashangilia. Nitatoa mfano. Kipindi nimeachana na yule kaka yule, nani jina lake vile nikumbushe. Ehe, yule kaka nilivyokuwa nimeachana naye, alienda pale na mke wake. Kipindi kizima jamani, it was about me. Tena vibaya mno. Alafu mimi tena kile kipindi kinarushwa, alafu Jumatatu naenda kufanya production, kupambana kipindi kiende mbele. Sasa unajiuliza yani why is this? Mtu anakuambia mbona wewe ulikuwa na content zako za mahusiano, sijui ndoa ulikuwa unapeleka. Sijapeleka content ya mtu wa ndani mle. Mimi kuna mtu namjua aliwahi kuoa leo, kesho kampa divorce mtu. Mle ndani, tena mtangazaji mkubwa. Sijawahi kuona akipostiwa. Sijawahi kuona watangazaji wengine wanawake mle wanapostiwa vibaya kama ambavyo mimi nakuwa posted. Umeelewa? Au kupostiwa kwamba vitu vibaya. Kuna siku kuna voice, kuna mtu kahojiwa content ya Lavidavi, oh Diva sio kakublock sio nini nini. In real life sikuwa hata nimemblock. But if I have nothing to do with you, what save your number. So probably utaona kama nimekublock. Yule Maimartha anamuuliza, akati kamwambia kabisa niulize. Umeelewa eh? Sasa imekuwa tabia kwamba mtu ila azungumziwe aende mjini, Diva has to be the subject. Hicho ndo kitu ambacho mimi nimekikataa kabisa. Nyie wenyewe mnajua bosi wangu ninavyompenda yule Diamond, nampenda mpaka mwisho wa kupenda mtu.
Labda watu wanaweza kujiuliza, umepata nafasi ya kuongea naye labda Diamond?
Lakini no, siwezi kuendelea kuvumilia. Nilishamwambia sana, nilishamwambia sana sana. Naambia mimi I don't like hivi, naongelewa hivi, naongelewa hivi. Lakini vitu havifutwi. Lakini mimi nikanaona kwa sababu ya celebrity labda naona it's okay. So sometimes nilikuwa namwambia my boss na naongea hivi kwa mtu ninayempenda kweli, yani kutoka moyoni, ambaye hata leo sipo pale, lakini I will catch a bullet for him. Yani nitaendelea kumshukuru kwa mazuri, amenitendea mazuri mno. Mno, yani kanitendea mazuri jamani, imepitiliza. Lakini unakuta sasa baadhi ya watu wanakubali mimi kuchafuliwa. Hasa taasisi hiyo hiyo. Content nyingi. Leo nilikuwa naongea na dadangu anaitwa Keisha, ni mbunge, akaniambia nilikuwa naumia baadhi ya content zinarushwa kwenye platform zenu mbaya kuhusu wewe na watu wanakutukana na hazifutwi. Sasa the way alivyokuwa naumia yeye, babangu alikuwa anaumia hivyo hivyo, ndugu zangu walikuwa wanaumia hivyo hivyo. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa naumia hivyo hivyo. Kwamba why this jamani, naomba mshushe, na haishushwi. Yaani this is not even a joke, haishushwi.
Unataka kumaanisha Diva kwamba mkurugenzi hana sauti?
Sasa ujue bosi wetu yeye ni msanii, lakini mkurugenzi. Lakini sielewi what really happened. Yaani mimi mwenyewe nimeshindwa safari hata kumueleza kwa sababu nishaongea. You understand eh? Lakini mimi namshukuru, alinipa nafasi, nampenda sana na nitaendelea kumpenda, lakini kwenye maisha nafikiri kila kitu kina muda wake, na ni maamuzi ambayo nilikuwa nikiwaeleza kuna siku nitaondoka, sitapokea simu ya mtu, sitajibu mtu, nitafuata tu haki zangu za kimsingi peacefully, kwa amani, and I walk away. And that is something ambayo mimi nimeamua na nimeifanya. Na kwa wale watu wanasema atarudi atingisha kibiriti, no.
Sirudi.
Sasa kama ikitokea labda mkurugenzi, kama ulivyosema ni rafiki yako. Tunajua sasa hivi kuna shows huko nje huko, labda huenda akakupigia simu, bwana Diva, na kuomba ndugu yangu, tumetoka mbali, tumesaidiana, na kuomba urudi kazini. Labda akaonyesha respond kwa this time, labda kutokea wewe kuamua kuondoka. Vipi utakuwa uko tayari?
Mi kwanza mkurugenzi wangu nampenda sana na nafikiri mara kwanza nilivyoondoka alinipa kila ninachokihitaji. Lakini hii imekuwa ni kitu ambacho kinaenda kinajirudia. Sasa inakuwa inaniumiza mimi pia sometimes kwanza kutoa maelezo kwa mzazi. Mbona wamekupost hivi? Alafu wazazi hao siku hizi wanashinda ma TikTok huko wapi? Mbona wamekupost hivi? Mbona wamekupost hivi? Mimi mwenyewe nishachoka. Yaani umewahi kuona mtu aliochoka? Mimi ndo nimechoka kabisa kabisa. Na nimeondoka Wasafi, but it doesn't mean nimeacha uandishi wa habari. Kazi inaendelea. Yaani nitafanya vitu vyangu na mimi Mwenyezi Mungu anijalia sana bahati. I believe vitu vyangu vitaenda vinavyotakiwa kwenda. No hard feelings, sina chuki na mtu, nimekasirika kweli, yes, but I'm not planning to go back there. Na ni kwa sababu ni matatizo ya muda mrefu na yamekuwa yakijirudia. Kwa hiyo nashukuru uongozi wa Wasafi Media Management na kila mtu ambaye alikuwa ananipenda kwa hivyo anavyonipenda. Kama kuna mtu alikuwa ananichukia pia, I don't really care. As long as nilikuwa pale kwa vizuri na nilipelekwa kufanya kazi na Diamond na nimemfanyia kazi yake kwa 100%. Nitaendelea kumshukuru sana kwa mazuri mengi aliyonitendea. Hata nina tattoo ya jina lake hii hapa.
Oh. Maana watu walikuwa wanaijaji sana hii Diamond.
Yeah, it is a very true tattoo, yeah.
Na hiyo ulimchora baada ya kufanyia tukio gani au just
Baada ya kutoka Central, alipambana sana kuhakikisha natoka, kuhakikisha kwa kunitia nguvu, kunipa moyo na kunishawishi na kunishauri nifanye sana kazi.
Okay.
So ndo mtu ambaye mimi kiukweli nikaona ana deserve kuchorwa hii tattoo na nampenda kweli.
Ilikuwa na impact gani baada ya kumuonyesha?
Yaani anajua kama mimi nampenda namkubali. Si niko wazi nasema mimi bosi wangu namkubali, nampenda kweli, ataendelea kuwa bosi wangu milele na milele.
Sawa, kwa mashabiki waendeleje sasa kusubiria kitu gani hasa kutoka kwa Diva?
Yes.
Unajua watu wa mapenzi mapenzi wale watu wako.
Vitu vingi tu. Podcast zipo, kuna a lot of things nitafanya. Nilikuwa tayari nishaanza kujiandaa, sema hili limetokea tu. Because there's a lot naenda kufanya na waendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, labda pengine mimi nahitaji kujua kwa sababu umeeleza kwa upana, labda huyo mbaya ni nani sana pale? Huyo mbaya.
Sio mbaya, yani hamna mtu mbaya, yani kuna zile watu wanapenda content, unajua bila kuangalia content inamuumiza mtu au haimuumizi mtu. Alafu content nyingine ni za ukosefu wa nidhamu sana. Alafu mimi nafanya kazi pale zinaniharibia brand yangu. I have a career to protect, unajua eh? I have a career to protect. Nimefanya kazi miaka 17. I work so hard to be where I am. Sasa kila siku nafanya kazi nakasirika nakasirika, it doesn't make sense. So bora tu kwa amani kila mtu akaendelea na mambo yake. Namshukuru sana Mr. Okey Orest Kawau, amekuwa akiongea na mimi vizuri sana. Mungu ambariki, ni kiongozi bora kabisa. Na wengine ambao NASA, one of the best kabisa, ni mtu anajua Diamond Platnumz, nilikuwa naongea naye, Zuchu, nilikuwa naongea naye sana sana sana, na kila mtu ambaye was there to support me.
Okay, labda kwenye upande wa Lavidavi, kwa nasikia ile ni idea yako mwanzo mwisho, labda ni kwamba kuna hati miliki yoyote?
Yeah. Sikuwa nimechukua hati miliki, lakini kuanzia jina, kila kitu, it was me.